Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote mwenye kupenda kujifananisha na kina fulani na yeye nkina fulani. Subhanallah. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, latattabi'unna sanana man kana qablakum khadhwa alqudha bilqudha wa in dakhalu juhra dabbi ladakhaltumuhum. Subhanallah. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tumesema itakuja wakati latattabi'unna sanana man kana qablakum, mutapenda kufuata nyendo za wasiokuwa nyinyi. Mtume asema, na ni kweli. Leo mtu kuona yeye kuendelea ni kuwa amefanana na kafiri fulani mtezaji wa mpira. Leo mtu kuona yeye uko juu mbele ni kuona yeye amefanana na jikafiri fulani na Yahudi fulani na mpumbavu fulani. Ona kwake yeye ndio kufahari. Mtume asema latattabi'unna sananan man kana qablakum, kitakuja kipindi mutapenda sana kuigiza nyendo za walokuja kabla yenu, hata wakiingia kwenye shimo la mnyama na nyinyi mutaingia. Ndio hali yetu ile ilivyo, ndugu yangu mwema katika imani. Na Mwenyezi Mungu atuongoze sisi na watoto wetu ya Rabbal Alamin. Ndio masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, amin qillatin yawmaidhin ya Rasulullah, tutazungukwa namna hiyo mpaka majumbani kwetu mpaka watoto wetu? Ni kweli. Leo wewe uko nyumbani kwako, ndugu yangu mwema katika imani, umezungukwa wewe na mke wako na watoto wako. Subhanallah. Mke wako, mtoto wako wewe wadhania uko kwa room amelala. Msichana wako wewe wadhania uko kwa room amelala, kumbe uko kwenye ulimwengu mwingine, wewe hauna habari. Subhanallah. Tumezungukwa. Tumezungukwa. Wewe watoka waenda kazini, ukifikiri umemwacha mke wako nyumbani kwako, ahlan wa sahlan, kumbe ukitoka mke wako, subhanallah, zile ala ulizomwekea nyumbani za internet ulizomwekea nyumbani, angalia ulimwengu mzima na upumbavu wote, au angalia yeye na wewe uko kazini. Tumezungukwa, ndugu yangu mwema katika imani. Na wakati kama huu tutataka tuwe imara sana,